Fiti zaidi ya fiti. Yaani tunachoombaga kwa Mwenyezi Mungu tuendelee kuhema na kupumua. Lakini Yanga ikiwa anacheza, yani mimi ukija kuniamsha mwanangu ni kama nimeamka jana au kama nimeamka toka alfajiri, kumbe nimeamka sasa hivi. Na ndio maana nakwambia tuko Chamazi, tupo na jambo letu hapa.
Umejisikiaje kwanza jana baada ya Mamelodi kutoka?
Yaani katika siku ambazo nimelala roho yangu ikiwa nyololo na nimeota nikiwa tajiri na kati sina utajiri ni jana. Wanakwambia ukiishi kwa upanga utakufa kwa upanga. Vitu vya dhulumati siku zote viishi milele daima. Unajua lile swala la goli la Azizi Ki kukataliwa, hata malaika wenyewe walisikitika. Ukiangalia goli ni halali kabisa, Umoja wa Mataifa, Deutsche Welle, vyombo vya habari, BBC vyote walisema go weka kata, afu mwisho siku kuna wapuuzi wachache anakuja kulikataa lile goli. Lakini wanakwambia mbovu siku zote ataonekana mbovu tu, kwa sababu unajua siku zote wanakwambia mzoea cha kunyonga cha kuchinja hakiwezi. Sasa unaona mzoea cha kunyonga cha kuchinja hawezi. Sasa yule kashazoea kunyonga, sisi alitunyonga, sasa cha kuchinja kakutana nacho. Yaani katika siku ambayo nimefurahi ni jana. Sasa yale ndo malipo. Hata shetani mwenyewe kukataa lile goli la Aziz Ki alisema kwenye swala hili tukaenda hata mbinguni, mimi simo katika hukumu hii.
Sihusiki.
Sasa sihusiki hata kidogo. Sasa madhambi ambayo yamemkuta aka Mama Meli jana, tena yule naweza nikasema kaliwa huku na huku. Yaani kama ni samaki kabutuliwa huku afu kabutuliwa huku. Mechi ya kwanza kapoteza, mechi ya pili kapoteza. Kwa hiyo hapa tunakuja msamiati kamili kwamba ile timu ni mbovu. Kwa naweza nikasema kushinda shinda kwake ni kwa kubebwa bebwa tu. Sasa amekwenda kukutana na wewe wanaojua fitina. Tena jana naweza nikasema hata ndugu yake mwenyewe yule nani yule?
Ali Ali.
Na yule na Ali Ali mwenyewe naye kabebwa vile vile. Angalia ile goli la TP Mazembe, mwisho wa siku limekataliwa. Wanasema si mkono si ulicheza mpira. Unajua kuna sheria zingine bwana nitakuwa zitenguliwe. Kuna mpira kufuata mkono na mkono kufuata mpira. Kwa pale mpira ulifuata mkono, lakini una kwenye sasa ukitaka kujua kabisa ile ni cha kubanga cha kubanga. Alikwenda kwenye VAR, refa alikwenda kuangalia. Unakumbuka kuna chombo cha habari kitaka kumpata kiende kikaangalia karibu karibu kwenye nani kwenye VAR. Walimzuia kwa sababu wale walitaka enda kajithibitishie mpira umefuata mkono au mpira umefuata nani, au mkono umefuata mpira au mpira umefuata mkono. Mwisho siku kakataliwa. Lakini hata yule mwenyewe mwenye dhuluma yule naye haendi kokote. Wanaita experience sijui. Lakini kiondoa experience na mwenzie TP Mazembe na nani Al Ahly na nani Al Ahly na TP Mazembe.
Na TP.
Tunakuja kwenye mechi ambayo sisi kama Yanga tumefurahi kweli kweli kutolewa Mama Meli. Sasa yale ndo madhambi yake. Tumefurahi kweli kweli.
Na nyinyi kama Yanga mnasema nyinyi ni people,
Wanasema kama sisi ni people najua tutaonana. Wanakuambia milima haikutani binadamu onana.
mtakutana.
Na naomba Engineer Hersi, wale wanasema na mpira wale wanajiweza wale. Tunaomba kwenye wiki ya wananchi ambao tutakuwa tunajiandaa msimu ujao 2024 2025, tunaomba tuletee wiki ya mwananchi afu tuone kweli na kikosi bora. Alafu mimi ningekuwa naomba kwa CAF, chama cha mpira cha CAF, naomba klabu bingwa hii, naomba kuanzia sasa hivi tujitenge. Yaani Afrika tuwe na ligi yetu ya ligi ya mabingwa na wao Waarabu wao wana, kwa sababu ukiangalia TP Mazembe na mwenyewe si ndio Afrika kama mimi. Mimi nilinyongwa kwa sababu ya Afrika na yule TP Mazembe akanyongwa kwa ajili ya Afrika. Tunaona wameingia Waarabu watupu. Kwa hiyo sasa ifikie kipindi Waarabu wale hawana mpira bali ni kubebwa bebwa tu. Kwa hiyo sasa ifikie kipindi, kwa sababu nakumbuka kama mwaka mmoja hivi, si miaka miwili iliyopita, nakumbuka Waarabu walikataga, wanasema wao sio Waafrika, wao wapo kwenye ukanda wa nini? Wa Uingereza.
Hiyo ilikuwa upande wa kombe la dunia.
Yewa, walisema wao sio Waafrika. Sasa wangewachukua wale Waarabu wanaosema wao sio, kwa ule ukanda wa Waarabu wote wawatoe Waarabu weupe waende kule kwa wazungu wenzie. Alafu sisi Afrika huku tubakie sisi Afrika. Kwa makombe mpaka sasa hivi ya klabu bingwa yawekwe mawili, kwamba sisi Afrika tujitegemee na wao Waarabu wajitegemee.
Wewe unachokitu unakiangalia.
Kwa sababu haiwezekani mtu anasajili ana kikosi bora cha mabilioni ya pesa, alafu linapatikana goli la Winome linakataliwa, anakwenda kubeba, anakwenda kupewa mtu mwenye. Unajua watu wanaweza kusema mbona TP Mazembe katolewa? Hakuna kitu kibaya kama umepata goli alafu likakataliwa, mchezaji unamtoa katika kimchezo.
Katika mchezo.
Hata kwenye goli la Aziz Ki, Aziz Ki goli lake la Winome kakataliwa, alafu nakwenda kumpeleka kwenye mikojo ya penalti. Na ndio maana ukiangalia ile penalti ya kwanza alipiga Aziz Ki akakosa. Unajua mchezaji kama mchezaji amenyimwa goli, alafu nampeleka akapige penalti, anawaza goli lake kwanza, anakwenda kupiga akiwa na stress, ushamtoa kimchezo. Kwa hiyo ifikie kipindi kama wao wanaona ile klabu bingwa ni ya Waarabu, basi watengenezee kombe lao na sisi tutengenezee kombe letu. Ila mimi najua malipo hapa hapa, tukutane msimu ujao. Mama Meli akijua kibeba ubingwa kule na mimi nikibeba hapa, najua msimu ujao tutakutana tena.
Leo muungano fainali. Tunasema Mzizima Dabi wamekutana.
Mtu na shoga yake, unamalizia kabisa, mtu na shoga yake au mtu na dada yake.
Unajua, unapozungumzia mtu na shoga yake au mtu na dada yake, unapomzungumzia Azam na mtoto wa Mudi, wale ni mapati na wale kila anakokwenda mwenzie hawawezi kuachana, na ndio maana mimi naweza nikakataa jambo, lakini mtoto wa Mudi akishaona Azam kaenda, na yeye lazima aende, na Azam akimwona mtoto wa Mudi kaenda, Azam lazima. Kwa wale ni mapati na hawawezi kuachana wale.
Onye Yanga mlikataa.
Ah, sisi tulikataa. Unajua lile kombe kwanza la watoto, alafu wewe ushawahi ligi gani ina timu nne? Ligi gani wewe ina timu nne? Mechi ya kwanza fainali, mechi ya pili umebeba kombe. Ah, bwana, hiyo kombe gani hilo? Kwa kule kulikuwa kuna Wapemba wawili, huko wametoka Wazaramo wawili. Sasa wale Wapemba wale wametolewa, wamebaki Wazaramo wawili. Hawa mapati na wauza juisi. Mwenyeji kwa Azam mwenyeji kwa Azam mwenyeji. Kwa wale.
Wauza juisi wamekutana.